Na mtazamaji, bado tuko kwenye mbuga ya Serengeti. Licha ya kuona wanyama, lakini pia kuna huduma za kijamii zinapatikana hapa, kula, kulala na mambo kadha wa kadha. Tuko na kaka hapa, atatueleza jina lake, cheo chake na nini ambacho kiko katika eneo hili. Karibu brother.
Asante sana, naitwa Emmanuel Makoligo, niko hapa Kubukubu kama msaidizi wa manager. Kwa hapa hivi mlipo hapa ni Kubukubu Tented Lodge. Tunatoa huduma ya malazi kwa wageni ambao wanakuwa wametembelea hifadhi ya Serengeti. Ndio, na huduma nyingi ambazo zinakuwa ni hapa ni ambazo zinakuwa tayari ziko packaged, zimeshalipiwa kutoka ofisini Arusha. Kwa hiyo sisi tunapokea wageni na kuwahakikishia huduma tunaitimiza kama walivyoomba.
Mtu akija Kubukubu hapa, huduma gani anazipata? Labda ukiainisha moja moja.
Haya, kwanza ni ile huduma ya kupata malazi ambayo ni accommodation ya kulala. Pili ni kupata ile huduma ya chakula, kama unavyojua ni hitaji la muhimu sana kwa mwanadamu pia. Kwa hiyo tunahakikisha anapata kama alivyokuwa amehitaji. Pia kuna huduma zingine kama za kuogelea hizi za kawaida. Kuna huduma ya gym, mazoezi kama akihitaji pia ya, na kuna extra package ya kufanya game drive kama mgeni akihitaji anakuwa ameomba kulipia.
Kuna Mtanzania ambaye anaweza kuwa anapata wasiwasi, anadhani kwamba eneo hili limetengenezwa kwa ajili ya wageni tu kutoka nchi za nje, yani wazungu. Vipi, unamwambiaje naye?
Hapana, hii ni eneo letu pia. Kuna huduma pia inapatikana kwa resident na non-resident. Kwa Watanzania sisi wenzetu pia mnaruhusiwa kuja kupata huduma hapa.
Kitu cha tofauti ambacho kipo Kubukubu tofauti na sehemu nyingine ni nini hasa?
Kwa kweli huduma zetu za hapa ambazo ziko tofauti ni kama jimu. Hapa hivi tuna gym, sehemu zingine inakuwa ni ngumu. Kwenye hizi tented ambazo ziko kwenye standard ya tented lodge, sehemu zingine bado huduma haijafika. Kuna huduma kama za room ziko tofauti ambazo tuna outdoor shower, yani mgeni anaweza kaoga nje akiwa anaona view ya nyota usiku kama wazungu wanavyopendelea wenzetu. Yeah.
Nini unamwambia sasa mtazamaji wetu hapa ili avutike kuja Kubukubu?
Cha kuomba ni kwamba wewe fika Kubukubu, tembelea, utaona mengi zaidi na utafurahia huduma zetu zaidi.
Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Tupo Kubukubu, lengo kubwa ni kukuonyesha wewe Mtanzania hata ambaye sio Mtanzania kwamba huduma zote utazipata ukiwa ndani ya mbuga ya Serengeti. Kumbuka kipindi wani Tanzania Yetu, na haya ndiyo ambayo Tanzania tumejaliwa na Mungu, na hapa tupo Kubukubu. Ipo Kubukubu hapa, au sio? Kubukubu Lodge, moja kati ya lodge ambazo zinapatikana katikati ya mbuga ya Serengeti, na hapa ni chumbani. Chumba hichi ni special kwa ajili ya watoto, yani kama baba umekuja na watoto wako, kuna kitanda kidogo hapa, kama kuna yule mkubwa mkubwa analala hapa, watoto wengine wanalala pale.
Wewe ambaye unatamani kuja Serengeti, ulikuwa unahofia sehemu ya kupata maradhi mazuri, Kubukubu ndiyo sehemu sahihi kabisa. Makao makuu yako Arusha pale, unaweza kubook kupitia website zao, tutakupitishia chini ya runinga yako, alafu wewe mwenyewe uweze kubook na kuangalia bei zao. Kubukubu wanasema ukija hapa hutajutia kuja Serengeti.
Shauri.
Haimaanishi kwamba niko Uswahilini, yani kwamba niko labda Mbagala huko, hapana. Hapa nipo Kubukubu Lodge. Hichi ni choo cha nje, yani unaoga huku unaona bafu hili la nje, unaoga huku unaona mambo yanavyoendelea kule.
Bafu.
Kwa hiyo ni uamuzi wako, ukiamua kuoga ndani ni wewe, ukiamua kuoga nje. Haya yanapatikana Kubukubu tu ndani ya Serengeti. Mungu ametujalia makubwa sana.